Ndio hivyo Sma, mazishi yanafanyika hatimaye baada ya kuwa yameahirishwa mara kadhaa, lakini concerns za usalama ni kubwa sana.
Wanakwambia every action has an equal and opposite reaction. Miwa katika mentorship program zangu wanawaambia sana watu wanapotaka kufanya jambo, jiulize swali, then what? Kisha nini? Nini kinachofuatia baada ya hii? Then uitafakari kwa urefu. Hii ni kwenye ujumla wa maisha. Sasa kumuua Khamenei imekuwa ni blessing in disguise kwa uongozi wa Iran. Imepelekea umma wa Iran umeunganika. Ukiangalia ilivyokuwa kabla ya hivi vita, kulikuwa kuna mpasuko mpasuko, kulikuwa kuna complain, kulikuwa kuna vitu fulani, lakini baada ya imepelekea umma wa Iran umekuwa kitu kimoja, na ni kwa sababu ukifuatilia biography ya huyu bwana nje ya Western media, ni mtu ambaye alikuwa ni muungwana sana, alikuwa ni mstaarabu sana, alikuwa anawajali sana Waafrika na watu weusi, kwa watu ambao hawafahamu. Alikuwa na ushirikiano na viongozi wa Afrika, wameshaenda wamemtembelea, wamesaidiana. Kwa watu ambao hawafahamu, Iran ilitusaidia sisi mafuta wakati tulikuwa tuna shida ya mafuta. Alitumwa Mtanzania Sabodo akaenda kuongea na kiongozi wa Iran ambaye ni Khamenei, na akatupa sisi mkopo wa mafuta. Lakini pia tumekuwa tuna uhusiano mzuri sana kati yetu. South Africa walikuwa wana uhusiano mzuri nao, Mandela na kina Sankara na wengine, kama nitakuwa nimekosea jina naomba mrekebishe, lakini alikuwa na uhusiano mzuri nao na ashai kuja kutembelea Afrika. Na ukiacha hiyo, alikuwa na stamp zile ambazo tunaikaga unapotoka kutuma barua, na hichi watu ambao watu au taswira inayokuwepo kwenye stamp huwa ni ya heshima kubwa sana, iwe ni let's say kama ni mlima, iwe ni jumba, au ikiwa ni mtu ambaye anaheshimika sana. Nani huyu anaitwa Malcolm X alikuwa kwenye stamp na alikuwa anawasapoti sana. Kwenye vita vile, kwenye walivyo take over ubalozi wa Marekani katika mapinduzi, within 2 weeks watu blacks waliokuwepo pale waliruhusiwa kuondoka, akaambia nyinyi hatuna shida na nyinyi, wala nyinyi sio katika watu wenye madhara na sisi. Wakabakiza wale wengine ambao walikaa nao zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo historia yake sasa, ukirudi katika yeye jinsi alivyokuwa anaishi na Wairani kule na alivyokuwa humble na alivyokuwa anatembelea watu, hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvikuta kwenye mainstream media, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni muungwana. Kwa hiyo kumuua yule kwa njia ile imepelekea, imegusa hisia za Wairani na imepelekea uadui au mpasuko wote uliokuwepo ndani ya wenyewe kwa wenyewe ukawa diverted kwenda kwa Marekani na Muirani na Muisraeli na nchi zozote za Kiarabu ambazo zimefanikisha na kusababisha madhara kwao. Kwa hiyo ilikuwa ina madhara sana kwao. Lakini kurudi kwenye swala la kiusalama, mimi naipa probability ya 0.001 MUJTABA kujitokeza ya kwanza, au kiongozi yoyote wa juu ambaye aidha wa kijeshi au wa kiintelijensia, sitegemei yoyote kuwepo pale. Huenda kukawa kuna baadhi ya kiongozi wa kisiasa ambao kina Alibafu hawa, labda rais au viongozi ambao tunawaona kwenye negotiations wanapoenda kule, hao ndo tutegemee kwamba huenda wakawepo, lakini wale viongozi ambao wako kwenye majali ya operations sitegemei waone, na iwapo watatokea then tutegemee kutakuwa kuna hiyo wanaitwa window of opportunity, kuna fursa na tutegemee kutakuwa kuna shambulizi dhidi yao. Kwa hiyo usalama wa kushambuliwa au kutokushambuliwa itategemea na value ya targets watakao kuwepo pale, watakaoonekana. Kwa hiyo mtu kama MUJTABA simuoni kabisa akiwepo, mkuu wa intelijensia simuoni kabisa akiwepo, mkuu wa kijeshi simuoni kabisa akiwepo, na wengineo, na viongozi wengine kwenye protocol za kijeshi, viongozi wengine watakuwa wako standby iwapo kutakuwa kuna provocation yoyote dhidi ya Iran, then watakuwa wako tayari, na tunafahamu kwamba wana mfumo wa mosaic wa uongozi ambao ni decentralized. Kwa hiyo nadhani as we speak kila kiongozi tayari ana orders zake ambazo ziko standby. Ikitokea hili fanya hivi, hata usiposikia amri kutoka kwetu, this is your order as it speak. Lakini pia kisaikolojia wao wanaonesha pride walionayo kwa viongozi wao. Nadhani kwenye mashambulio haya tumeona kuna baadhi ya Wamarekani au Waisraeli ambao pia wameuawa, lakini hatujaona kupewa ukubwa au tunu kama hii ya maziko. Kama of course huyu ni kiongozi wa juu, lakini kuna wengine pia kule wameuawa, kwa hiyo hatuwaone, lakini hawa inaonyesha kwamba kuuawa kwao is not a big issue, kwamba nitauawa lakini nitakufa kama shahidi, na hiyo ndio itikadi yao. Ali ametoka kuongelea kwamba Khomeini jeneza lilivyoanguka watu wakawa wanakata paka sanda yake, na huwa kwenye ile jeneza kuna vitu vinatani wamechukua ile. Kuna mambo ya kiitikadi ambayo sitotaka kuingia, lakini huwa yana umuhimu kwa baadhi ya madhehebu na baadhi ya itikadi za kwenye kidini. Ni sawasawa na sasa hivi watu swala la upako, mtu anaamini yale mafuta yana baraka na yanaweza akambadilishia maisha yake au yanaweza akamsababishia akinga. Same thing. Kwa hiyo kwenye imani pia ni swala la huku wenzetu wako very sensitive na very deep kwenye mambo ya kiitikadi. Kwa hiyo pia hii swala kwenye upande wa kiitikadi lina uzito sana. Kwa hiyo kuhusu swala la mashambulizi au la, itategemea na window of opportunity itakayojitokeza, na sidhani kama Iran watafanya makosa kwenye kupeleka viongozi, kwa sababu the moment wakishakuona, Ali nadhani hapo ameelezea, wana uwezo wa kukutrack all the way mpaka kule. Sasa hapo inategemea, kuna intelligence na counter intelligence. It depends na upande wenu wa pili kwamba how good you are kwenye kumask hivi vitu na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye hilo kama nilivyosema, itategemea na value of targets watakaojitokeza pale, ndio itaamua kuna mashambulizi au hakuna mashambulizi. Na iwapo kutakuwa kuna mashambulizi, then nategemea retaliation itakuwa ni kali sana, kwa sababu itakuwa ni mashambulizi ambayo ni ya kihuni. Huwezi ukatushambulia sisi kwenye msiba kama huu, itakuwa ndo yale yani mmeamua kufanya uhuni. Kwa hiyo nadhani retaliation will be very severe.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu.
Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.